Kupitia ukurasa wa Instagram, Nandy ameweza kushare na sisi video inayoonyesha hospitali ambayo aliweza kujifungulia mtoto wake, and of course ameandika maandishi hapa, mawaraka ambao uko touchable kabisa. Anakuambia kwanza kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ukuu wake. Hakika amezaliwa binti wa Kichaga, na nikisema niongee yote sitomaliza leo, lakini ninachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilika kuitwa mama. Nyie, furaha nilionayo sijui kuipata maishani mwangu, na nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado hii ni furaha kutokea moyoni kabisa na mume wangu Billnass. Asante kwa zawadi hii. So Billnass naye bana hakuwa mbali kuweza kuposti hiyo video ambayo inaonyesha hospitali ambayo Nandy ameweza kujifungulia, naye pia ameweza kuandika pia waraka wake mrefu kweli kweli. Alichoandika yeye ni kwamba asante Mungu kwa zawadi na baraka kile itwapo leo. Kwangu mimi 2022 ni mwaka wa kipekee sana na nina kila sababu ya kuweza kumshukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Pili, kipekee niseme asante mke wangu Nandy kwa kuniletea mrembo na rafiki. Haikuwa kazi rahisi, umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka muda unajifungua. Umepigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kuriski kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imenifanya nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya kipekee katika maisha yangu. Hayo yote hayatoshi, lakini kila siku na kuombea kwa Mungu akulinde mke wangu, na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe na amani, kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza kulingana na upendo wangu kwako zaidi ya kuzidisha upendo kila itwapo leo. Nikuhakikishie tu kwa mikono salama. Na tatu, kwa Mwenyezi Mungu, najua ipo siku utakuja kuisoma hii. Niseme kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utakuja kuisoma hii. Niseme tu nakupenda sana sana sana, na umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yake na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze kwa kuwa balozi. So Billnass bana, huu ni ukurasa wake wenye followers zaidi ya milioni 4, ameweza kutoa ushuhuda juu ya kile ambacho mwenyewe aliweza kukishuhudia kule hospitali, na anasema pia haikuwa kazi rahisi kuweza kufika hapo ambapo wamefika leo, kuweza kumleta huyu mtoto wa kike hapa duniani. Kwa hivyo Billnass hapa anatuambia kwamba alikuwepo wakati Nandy anajifungua huyu mtoto, aliweza kushuhudia kila kitu, kitu ambacho wanaume wengi sana wamekuwa hawakiwezi hiki cha wao kuweza kukaa leba na kushuhudia mke wake akizaa. Wengine wanakuwa na roho ndogo, wengine uchungu unawaingia wao, yani mtu anakaa anamuonea huruma mkewe mpaka anasikia uchungu wa moyo wake. So wengi wamekuwa wanashindwa, lakini Billnass aliweza kushikana bega kwa bega na mke wake Nandy mpaka alipoweza kupata mtoto wake wa kike, na hii pia imekaa hivyo kwa Rich Mitindo pamoja na Wolper. Wanaume kama hawa ndio wanaume wa mfano, wanaume wa kuigwa, wanaume ambao wanastahili pongezi kwa kukaa bega kwa bega na wanawake wao mpaka wanatoka hospitali. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu akivifanya vinapunguzaga uchungu kidogo. Yeah, nasikia hivyo kwamba mtu anapokuwa anapewa pole nini wakati wa kujifungua uchungu unakuwa unapungua. Sasa I don't know if it's true, lakini mi naamini pia huenda ikawa hivyo kwa sababu unakuwa unapata faraja na nini. So Mange Kimambi kama ilivyo kawaida yake jamani, ameweza kuposti kwenye ukurasa wake, na yeye pia anamwambia Nandy kwamba wewe nilikuambia mimi, si wewe ulisema kwamba hatutojua chochote kuhusiana na mtoto wako, na kikubwa ikiwa ni jinsia, jina wala sura. Sasa mbona umetutajia jinsia baada ya mimi kuweza kutaja jinsia ya mtoto wako? So Mange huko bana anajitapa kweli kweli, anaendelea kuzungumza vitu ambavyo unajua hii ni kuingilia privacy ya watu. Ameingia katika maisha ya mtu ambaye mwenyewe hakutaka mtoto wake aonekane mitandaoni wala ajulikane hata kidogo, lakini Mange ameamua kuingilia uhuru wa mtu na kuweza kuexpose jinsia ya mtoto, lakini pia anaendelea kumfuatilia kwa karibu kabisa. Huu ni mujibu wake mwenyewe kwamba anamfuatilia ili aweze kujua details nyingi zaidi na kutoa siri za huyu mtoto wa Nandy ambaye yeye mwenyewe ameamua kumficha na hataki mitandao ya kijamii aweze kuwa involved na mitandao ya kijamii. So hiki ni kitu ambacho pengine kinawakera watu wengi kweli kweli kutoka kwa Mange, na of course sasa hivi tunaona amepunguza, maana mwanzo alikuwa anafanya zile issue za Posti picha za uchi za watu na nini, na ilikuwa tu bado ile ya Nandy ile. Bahati nzuri wakampiga pini mapema sana juu ya juu ya hiyo tabia ambayo alikuwa nayo, ameweza kuacha, na japokuwa mwenyewe anasema kwamba hajaacha, ni swala la muda tu, anasubiri channel yake ama app yake ikae vizuri then aendelee na hiyo tabia yake. Lakini mimi naamini kwamba kama ameshindwa kuiweka sawa mpaka sasa, ina maana hatokuja aiweke sawa tena. Na mara nyingi tumeona akiwa na ushikaji sana na Nandy, mara nyingi tumeona akiwa anampenda sana Nandy, lakini sasa tunaona pia ameamua kuweza kutoa siri ya Nandy ambayo mwenyewe pia alikuwa hataki itoke jamani. Sasa kama mtu ameamua kuyaweka private maisha yake, kwa nini wewe uingilie uhuru wake wa maisha yake? So hili limekuwa swali kubwa sana ambalo limekuwa likiulizwa na watu kwamba Mange kwa nini anafanya vitu kama hivi, mbona anakuwa hayuko fair? Lakini kwa upande wake Nandy mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na Mange, and of course amekuwa hajibu vitu kuhusiana na watu wengine. Mwenyewe amekuwa akifuata mambo yake na maisha yake, na hata kama kuna kitu kitamkera juu ya mtu mwingine, basi Nandy ambacho amekuwa akikifanya waga anatumia watu kujibu, na hili limedhihirika baada ya Mwijaku kuweza kumtolea zile siri zake. Nafikiri mnakumbuka ya Mwijaku aliweza kuzungumza juu ya Nandy kuweza kumtuma aende akamwambia akaongea sijui vitu gani kuhusiana na Zuchu ili aweze kuclear jina la kwake yeye mwenyewe. So hii bana ndio habari kubwa sana ambayo ipo leo baada ya Nandy mwenyewe kuweza kuposti kwa kipande cha video kikionesha kwamba akifanya vizuri, kikionesha kwamba akiwa ni mama bora na amejitahidi pia kuweza kuwa mkakamavu mpaka Billnass ameweza kuliona hilo. Hii pia tumeiona kwa Wolper. Ni kitu kizuri, wana inspire pia wanawake na wanaume. Naamini kabisa vijana ambao wanawaangalia Billnass na Nandy basi huenda wakakopi na kupesti hii lifestyle. Unajua sometimes unapokuwa star ama unapokuwa nyota, basi ujue tu wewe unaangazia watu wengine, na kuna watu wanaweza wakaiga na kufuata hizo nyayo zako, na ndio maana wasanii wanaitwa vioo vya jamii, na pengine wanashauriwa kufanya vitu ambavyo viko positive, kwa sababu wasichana, wavulana, wanawake kwa wanaume wengi wamekuwa wakifuata nyayo zao bana, wamekuwa wakichukua yale mazingira ambayo mastaa wengi wamekuwa wakiyaishi. Hiyo ni kweli kabisa, yani hilo sio swala la uongo. Ndio maana umekuja unaona kwamba kuna vijana wengi sana wanamwiga Diamond Platnumz katika kufanya ile look, muonekano wao, nywele, nguo, nini nini, kuongea, kutembea. Wengi wamekuwa wakifanya hivyo kama Diamond. Hii ni kutokana na kupenda ile mambo ya kuiga wasanii kwamba na mimi nitaonekana kama fulani. So ndo hivyo guys, mambo ni mengi kweli kweli. So congratulations to them. Tunawatakia kila la heri katika safari yao ya ulezi, kwa sababu hapo ni mwanzo tu. Mtoto ni mzuri sana ukimzaa, lakini katika swala la malezi linakujaga kuwa ni gumu kidogo na linahitaji commitment kama umeingia mkataba na kazi mpya. Jamani, tujitahidi kuzaa lakini pia tujue na kulea. Yeah, mi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kubwa kuliko Katuni Nyarugusu ndio channel nzuri sana ambayo inakuletea katuni za Kiswahili kwa mfumo wa series, filamu pamoja na short film. Huko utajipatia katuni nzuri sana, sio za watoto guys, ni katuni za watu wazima, katuni za wakubwa, zinapatikana huko. So make sure una subscribe. Wale wapenzi wa filamu, Bongo Movie Nyarugusu inakuletea filamu kali kweli kweli za Kitanzania. Tukutane tena next time. Bye bye.